Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Hotuba ya Bwana Trump ilijikita kwenye uchaguzi na Irani kidogo sana aligusia uchaguzi. Sasa China rejected Trump accusation of election interference. Moja ya shutuma kubwa alizozitoa Bwana Donald Trump alizielekeza kwa Uchina kuwa walikuwa wameingilia kwenye uchaguzi wa 2020 kuhakikisha wanatengeneza matokeo, na akataka vyombo vichunguze kujua kwa nini walifanya hivyo na kuruhusu China ikafikia hivyo. Donald Trump anayazungumza hayo. Sasa China inakataa madai ambayo Marekani haijayathibitisha. Donald Trump amekuwa na madai ya muda mrefu akishutumu hili bila ushahidi. Lakini katika hili wakati analieleza la Uchina, Donald Trump akavuka mstari zaidi, akaenda mbali na akataja vyombo vya habari kadhaa ambavyo ametaka vipokonywe leseni. Vipokonywe leseni vyombo kadhaa vya habari vya Marekani ikiwemo CNN, ABC pamoja na NBC, kwa sababu tu walikuwa hawatangazi hayo ambayo yeye alikuwa anataka yatangazwe, kwa sababu walikuwa wamegoma kutangaza yale ambayo wanataka wayatangaze. Maandalizi ya uchaguzi yanazunguka. Hali ni ngumu. Hali ni ngumu kutokana na kuwa upepo haujakaa vyema sana. Ishara si nzuri sana kwa Donald Trump kwa sababu baada ya uchaguzi uliomalizika mwaka jana hapa, mwaka juzi mwishoni akaingia hapa na mwaka mmoja na alichukua nafasi mbili. Marekani ina hudumu katika nafasi mbili. Kuna Congress ambao wanakuwa ni wawakilishi, halafu kuna masenate ambao wanakuwa juu, ambao ili sheria au mpango wowote uidhinishwe na serikali unaanzia kwenye bunge la chini ambalo linakuwa wa Congress. Huku chini wanapitisha kitu, halafu wao wakishapitisha kile kitu, kama kitaenda kwenye Senate na chenyewe kikawa kimeidhinishwa, kinakuwa sasa ni lazima utekelezaji, ima kisheria ima kufanya kazi katika muktadha zote, kuwa ikiwa yatapita yote. Sasa uchaguzi uliomalizika uliwapa Republican ambayo ni ya Donald Trump udhibiti wa njia zote mbili, udhibiti wa chini na juu, kwa sababu walishinda sana, walishinda ushindi mkubwa, wakachukua njia zote. Sasa wakati wana njia zote tayari, katika kipindi hiki cha mwaka mmoja Donald Trump, kwa mara ya kwanza tuliona wabunge walimzuia Donald Trump kwenda kwenye vita bila idhini yao. Ilikuwa ni kitu cha ajabu, na ndio aliwakemea, akatoa kauli kali, akawasema, akawatukana, akafanya nini. Ilikuwa ni nadra kwa sababu sio rahisi kwa rais ambaye chama chake hicho hicho halafu wabunge wake hao hao wamwajibishe katika kile anachotembea nacho. Kwa hiyo ilikuwa tayari ni ishara ambayo haikuwa nzuri kwa Donald Trump. Acha sasa kinapokuja huenda kikatokea labda marekebisho zaidi, kuwa huenda seneti ikawa na maseneta wengine hasa wanaompinga zaidi, au kawa kuna Congress wengi wawakilishi ambao pia wanampinga zaidi, au ikatokea kuwa Republican wakapoteza udhibiti wa hizi chemba moja au mbili katika hizi chemba, hasa pale watapokuja kudhibiti Senate, itakuwa wakati mgumu. Awamu ya kwanza ya Donald Trump, Democrat walikuwa wanadhibiti Congress. Namkumbuka vizuri Nancy Pelosi ndo alikuwa speaker. Alimyumbisha sana Donald Trump, alikuwa kila mara anaruka naye, na wa Congress mara nyingi walikuwa wanamaliza kazi na wanamwajibisha Donald Trump, lakini Trump alikuwa anapata kinga kutokana kuwa Republican walikuwa wameshikilia Senate. Kwa hiyo maamuzi ya kisheria, hatua za mwisho, wao walikuwa wanayadhibiti. Kwa hiyo hata wao huku chini wakija juu wakatoa, wakifika tu huko na hao wanapiga chini.
Kumlinda Donald Trump. Sasa Trump anafahamu kuwa kupoteza nafasi katika uchaguzi ujao itakuwa ni ishara mbaya sana kwake, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo anapaswa awajibishwe nayo, na wao ni kama vile wamemkamia hivi sasa, yani wako wanaruka naye katika ngazi nyingi, wanaonekana kuwa hali si nzuri. Jana wakati ninakupasha ile taarifa ya JD Vance, nikakwambia katika maneno mawili aliyozungumza kuhusu kupelekwa kwa fedha, kuhusu faili za Epstein, ilikuwa ni ishara nyingine ngumu sana katika maisha ya ndoa kati ya Marekani na Israeli katika siku zijazo. Wakati nimekupa ile kura iliyopigwa ikatoa wabunge 104, mjadala ulikuwa mkubwa ndani ya Israeli. Jana nilikuwa nikifuatilia baadhi ya channel za Israeli, walikuwa si kuwa wajisifu kuwa tumepata kura 300 ambazo zinatuunga mkono. Ilikuwa inawaumiza kichwa, kwa nini kura 100 na zimepatikana? Kwa nini kura 100 na zimepatikana? Nadhani ni mwaka jana Donald Trump alivyotoa maoni yake hai, akasema kuwa mambo yamebadilika. Zamani ndani ya Marekani huwezi kukosoa Israeli, huwezi kunyoosha kidole kuhusu Israeli, lakini leo watu wanazungumza kwa wazi kuhusu Israeli, wanafanya kila kitu kuhusu Israeli. Hii ilikuwa ni ishara nyingine, lakini ishara ngumu kabisa inayowakabili wa Israeli ni nani atafata baada ya Donald Trump. Yani hata kama Trump ataondoka madarakani, nani mbadala wake Donald Trump? Je, mbadala wake atakuwa anataka nini? Kwa sababu ukija kwenye chama cha Republican, watu wanaopewa nafasi ambao wanaweza kuhisi kuwa wanaweza wakamrithi Donald Trump, na Trump aliwataja kuwa hawa ni watu ambao wote, yoyote atakuwa rais atakuwa mzuri kwake yeye. Alimtaja makamu wake wa rais JD Vance, akamtaja waziri wake wa mambo ya nje Marco Rubio. Rubio ni mzayuni pure, JD Vance sio, na amekuwa ni mtu aliyeipinga sana vita na hakutaka kabisa Marekani iende kwenye hili jinamizi inase kwa muda mrefu, na amekuwa ni mtetezi wa mazungumzo. Amekuwa hataki kabisa mwendelezo wa hiki kitokee. Ni kama vile amekuwa akijaribu kujiweka mbali sana na huu mgogoro, huku akijaribu kujijenga kisiasa. Wiki jana nilikuhadithia kuhusu kushikiliwa kwa Rohana. Rohana huyu ni mmoja wa wabunge wa Marekani ambaye alishikiliwa kule, alizuiliwa msafara wake West Bank. Mnakumbuka saa nzima ulizuiliwa. Huyu ni katika watu wenye nafasi za juu kabisa kwenye chama cha Democrat kuwa huenda wakateuliwa kushika nafasi, kugombea nafasi sambamba na yeye na nani? Na Kamala Harris. Hawa ndio walikuwa wanatajwa kwenye nafasi za juu wanaweza kugombea, lakini kwa vyovyote vile Kamala Harris wanaweza wakamweka pembeni. Democrat kwa siku za karibuni wamejiweka mbali na Israeli na wameonyesha kuwa hawakubaliani na Israeli na wamekuwa na ukosoaji mkubwa, hasa wabunge, maseneta wengi wanaotoka Democrat wamekuwa wakikosoa sana. Sasa Israeli wanakwenda na nani uchaguzi ujao? JD Vance sio chaguo lao. Je, Vance anaweza kumshinda Rubio? Manake kuwa Israeli watakuwa na machaguzi limited kwenye uchaguzi ujao wa Marekani. Yani watakuwa ni tofauti na mara zote. Unajua mara zote wanavyofanya kazi au mashirika ya Israeli yanavyofanya kazi au mashirika ya AIPAC jinsi yanavyofanya kazi yalikuwa yanacheza, yani kuwa unajua style ya ilikuwa walikuwa wanacheza style, mimi naweza nikasema Mandonga style. Mandonga style tunaifahamu sisi wote tunaokaa nchi hii. Mandonga ni bondia. Yeye ubondia wake huwa hajalishi umempiga au kakupiga, kwa sababu yeye kupigwa kwake ndio huwa kuzuri zaidi na kunampa nafasi nzuri zaidi na anakuwa maarufu zaidi. Sawa. Sasa yeye kwa sababu ana hiyo kuwa ukinipiga nimekupiga, nikikupiga nimekupiga, Mandonga. Sasa Israeli walikuwa wanacheza style hiyo inaitwa Mandonga style, kuwa mfano kuna jimbo labda, natoa mfano jimbo la Temeke, anakuwepo mgombea, halafu kunakuwa na vyama labda vinachuana vyenye nguvu viwili. Wao Israeli wanachokuja kufanya, wanakuwa wamemfadhili yule atagombea kwenye chama chenye nguvu, na wanakuwa wamemfadhili yule wa pili ambaye anatoka kwenye chama ambacho kitakuwa hata nafasi ya pili atayekuwa. Yani katika wagombea wenye nguvu wote Israeli wanaweka pesa kote, yani tunakupa tunakupa. Kwa hiyo wao hawajapoteza, atayeshinda ni wao. Yani hiyo Walikuwa nayo sana, yani sehemu nyingi wamekuwa. Ndio maana ukawa unashangaa tu kuwa kwa nini hawa wote watoke huko, kwa sababu walikuwa wanawafadhili wote. Yani huyu anagombea huku tunamfadhili na huyu anagombea huku tunamfadhili. Kwa hiyo wote walikuwa wakifadhiliwa kwa pamoja, yani wote wanafadhiliwa. Kwa hiyo wao hawapotezi. Shida ambayo wanakwenda kukabiliana nayo Israeli kwa sasa, shida ambayo wanakwenda kukabiliana nayo kwa sasa Israeli ni kuwa wagombea wanajiweka wazi kuwa hatutaki kuwa sehemu ya Israeli. Baadhi ya wagombea kuwa hatutaki. Na leo hii raia wa kawaida wa Marekani wakiona mgombea kaegemea sana Israeli, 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 wanamwajibisha, hashindi. Kwa hiyo tayari wanasiasa wanaangalia upepo unavyovuma, tukikaa upande wa Israeli tunapoteza. Ndio maana nasema uchaguzi ujao ni moja uchaguzi mgumu sana kwa Israeli kuliko Marekani, kwa sababu Israeli atajaribu kuhakikisha kuwa napachika wagombea wote ambao wananitetea mimi kuanzia ngazi za juu. Sasa mpasuko unaonyesha kuanzia rais kuwa wengi wanampinga, ikiwemo JD Vance mwenyewe anaonyesha wazi kabisa anapingana na Israeli, wakiwemo kina Rohan ambao ndio wanatarajiwa kugombea wanapinga, na ndio wenye nafasi kubwa kuwa huenda wakapeperusha bendera za vyama vyao. Sasa Israeli anakwenda wapi? Anakwenda wapi? Juzi Sara Netanyahu ni mke wa Netanyahu, aliwasilisha ombi ambalo alikuwa amelipeleka bunge. Unajua limevunjwa kamili kabisa, yani kuwa sasa hivi wamevunja na kampeni za uchaguzi ndani ya Israeli zimeanza kwenda kwenye uchaguzi wa Oktoba, na mpaka kufikia juzi wakati mbunge wa mwisho amejiuzuru kutoka Likud, ilikuwa tayari upande wa Netanyahu umepoteza kabisa, kuwa muungano wa kina ambaye anapewa nafasi huenda akaunda serikali ni Gadi Eisenkot, amewahi kuwa mkuu wa wafanyakazi, amewahi kuwa waziri, yuko kwenye upinzani, ambaye anapewa nafasi kubwa. Sasa muungano wao yani tofauti kabisa na muungano uliokuwa 2021 ambao ulihitaji wingi wa kura za vyama vya Kiarabu ili kuweza kuunda serikali kupata 61. Lakini muungano wao hivi sasa hauhitaji kura za wabunge 10 ambao wanatoka kwenye vyama vya Kiarabu. Yani hata wao kwa wao tayari wanaonekana wana muungano tayari. Sasa ishara inayoonyesha kudondoka kwa serikali ya Netanyahu tayari imeanza kuleta ombwe kwenye familia ya Netanyahu. Sara Netanyahu aliwasilisha maombi wapi? Amewasilisha maombi kwenye serikali ya Israeli. Kwa sasa bunge kabla lijavunjwa, aliomba kuwa walikuwa wanaomba angalau wapewe bima ya ulinzi ya miaka 5 ijayo. Yani kabla serikali, yani kabla hawajaenda kwenye uchaguzi, wapewe dhamana ya usalama kwa miaka 5, kwa sababu wanafahamu huu uchaguzi ujao hautokuwa wa mume wake ambaye ataidhinisha familia yangu ipewe usalama. Wakati huo Netanyahu alishawasilisha maombi kuwa anaomba ulinzi kwa miaka 20 na alikataliwa na Shin Bet. Kwa hiyo hii familia ya bwana Trump ambao wanaishi kule Miami, Marekani, akiwemo mtoto wake Yair Netanyahu ambaye Haaretz iliandika taarifa yake juzi kuwa aliamua kubadilisha jina ili kuficha ubini wake asijulikane. Si haya maisha haya ya ajabu sana. Yaani juzi baba anatamba kuwa ana kila kitu, atamuua yoyote anayemtaka na mkono wake mrefu unakwenda kokote kule. Leo hii familia inaomba kivuli cha usalama kwa sababu wanajua tu kuwa baba anakwenda kupoteza na hatokuwa na maamuzi hayo. Sasa mpaka familia wanaishi kama panya kujificha. Sasa ndio matokeo yake hayo, kwenye kujificha ndio huko sasa mpaka watoto wanaanza kubadili majina. Hii taarifa iliandikwa na Haaretz kuwa anabadili jina, yani ameomba kubadili jina ili asijulikane kama yeye ni mtoto wa Netanyahu, Yair Netanyahu. Mkewe anawasilisha maombi ya kuwa naomba tupewe ulinzi wa miaka 5 baada ya hili, yani baada ya uchaguzi, kwa sababu mume wangu hana uhakika wa kushinda tena, kwa hiyo hatakuwa na ushawishi wowote wa kuleta chochote vile. Kwa hiyo wakati huo hatakuwa na ushawishi lolote. Ndio maana tunaomba sasa angalau serikali ya Israel kupitia Shin Bet, sisi tumeifanyia mengi nchi, kwa hiyo tunaomba dhamana tupate ya miaka 5 ya familia ambayo itapata ulinzi. Mpaka hapo bunge linavunjwa, halijaidhinisha usalama na ulinzi wa familia ya Netanyahu. Unaweza ukahisi hali walionayo, unaweza ukahisi, kwa sababu hawaishi Israeli, wanaishi Marekani. Wanahisi hali walionayo hivi sasa, au kile ambacho kinachoenda kumtokea, au yale anayoyawaza Netanyahu sasa yanakuja kutokea. Ndiyo hayo yatakuja kutokea. What goes around comes around. Hofu ni hiyo kuwa unajua 2021 alivyopoteza, 2021 alivyopoteza, Pia aliondolewa usalama wake, ulinzi uliondolewa kwa kiwango kikubwa, akabaki na walinzi wake binafsi. Sasa fikiria haya yaliyozuka kwa wakati huu, katika kipindi hiki, haya yote yaliyotokea, halafu inakuja sasa kuwa hana usalama, hana ulinzi, hana chochote. Hii hali inakuwaje? Hali inakuwaje? Hali inazidi kuwa ni ngumu sana kwa upande wa waziri mkuu Netanyahu. Sasa wakati haya yanatokea, jarida la Al-Mayadeen lilikuja na andiko moja inasema kuwa mgogoro wa kisiasa wa Israeli unazidi kuongezeka huku bunge la Knesset likivunjika, huku Netanyahu akikabiliwa na malalamiko yanayoongezeka kuhusu mauaji ya halaiki huko Gaza, vita vya kikanda na miaka mingi ya mashtaka ya ufisadi kabla ya kura ya Oktoba. Aminini ninachowaambia, Netanyahu akipoteza uchaguzi akawa nje, Donald Trump ataanza kumrarua moja kwa moja, yani yaliyokuwa yamejificha kwenye kifua cha Donald Trump ambao hivi sasa anaepusha tu kwa sababu wamemblackmail na mafaili yake, anajua kabisa kuwa huyu asija, lakini baada ya Netanyahu kutoka kwenye hii nafasi ya waziri mkuu, katika mtu ambaye ataanza kuvujisha siri za Netanyahu na kuyasema kila kitu ambacho kilipaswa kusemwa kabla, basi Donald Trump atayazungumza mengi sana yanayomhusu Netanyahu hapo ikifika wakati kuwa pale kapoteza. Sasa nilimsikia yule mbunge akijiuzulu juzi kutoka kwenye Likud, anasemaje kuwa kuanzia shambulizi la Oktoba 7 lilipotokea, tayari robo tatu ya wabunge wa chama cha Likud walitaka Netanyahu aondolewe kwenye nafasi, ajiuzulu. Kupitia mikutano yao ya ndani ile ya faragha ya siri, Netanyahu aliomba radhi sana, akawaomba msiniwajibishe, niacheni nilishughulikie hili swala na nitalitatua. Sasa ndio ikabidi wamuache aendelee, lakini anasema hii siri ilikuwa ndani ya Likud. Sasa alipohojiwa na wanahabari kuwa we tunakwenda kwenye uchaguzi unamchagua na nani, akasema siwezi kukipigia chama kilichotuingiza kwenye, manake kuwa kuna baadhi ya wabunge katika nchi ambayo inabadili vyama mno ni Israeli, yaani wabunge wengi ambao walikuwa upande wa Likud hivi sasa watahama kwenda vyama vingine au wataanzisha vyama vingine, na Likud inaweza ikaondoka kwa kiwango kikubwa, inaweza ikapoteza. Lakini sasa kile ambacho kilizungumzwa na kina Yoav Gallant wakati anaondoa madarakani, kile ambacho kilizungumzwa na Herzi Halevi, kile ambacho kimeondolewa na kina Ban, kina nani David, wote aliowaondoa kwa nguvu kwenye nafasi Netanyahu, ndio kinazungumzwa hivi sasa, kinaanza kuja. Ufisadi kabla ya kura, vita vya Gaza, kuongezeka kwa Lebanoni. Waisraeli hivi karibuni wataelekea kwenye vituo vya kupiga kura baada ya Knesset kupiga kura ya kuvunja bunge usiku kucha, ikisisitiza mgawanyiko unaoongezeka ndani ya taasisi za kisiasa. I24 News iliripoti ikimwacha waziri mkuu Netanyahu akikabiliwa na uchunguzi mkubwa kuhusu vita vya serikali yake dhidi ya Irani na Lebanoni, mauaji ya halaiki kule Gaza na kesi zake za ufisadi zinazoendelea muda mrefu. Mmeelewa? Yaani mambo hayako vile unavyoweza kuyahisi. Kuna wakati unabaki kwenye nafasi yako ukiwa wewe unaona kila kitu kiko sawa. Niliwahi kumsikia waziri mmoja akilalamika sana kuwa ametoka kwenye nafasi ya waziri, watu hawachukui hata simu zake sasa hivi, hata akipiga afanya nini. Wakasahau kuwa madaraka na vyeo ni dhamana. Kuna waziri mmoja alisema kuwa cheo ni koti la kuazima, kuwa ukishapiga picha, ukishahudhuria kwenye harusi, ukihudhuria kwenye hafla, ukitoka unalirudisha, unaliweka kwenye msumari wake, na mwingine atakuja atalichukua vile vile. Shida ni kuwa watu wanapodhani kuwa nafasi zao ni nafasi za milele, matokeo yake kuwa wakija kutoka pale wanakuwa disappointed sana, kwa sababu waliuvaa zile vyeo vichwani, yani wakaondoa kama vile vyeo ni utumishi. Sasa hiyo ndio ambayo Netanyahu anakabiliana hiyo. Sasa hatua hiyo inakamilisha muhula wa sasa wa bunge na kuanzisha mchakato wa uchaguzi, huku walowezi wa Israeli pia wakipangwa kuwa watapiga kura. Hadi serikali mpya itakapoanzishwa, utawala uliopo utabaki ofisini katika nafasi ya msimamizi, huku mamlaka yake yakipunguzwa sana katika kusimamia masuala ya serikali ya kila siku. Kwa hiyo mamlaka ya Israeli, mamlaka ya Netanyahu yameshaondolewa kwa kiwango kikubwa na mihimili mingine inafanya kazi. Unajua kuwa nchi ikiwa inaelekea kwenye uchaguzi, kuwa hata mawaziri wanakosa ile amri kuwa ni tayari, yani mamlaka zimeshaondolewa, zimehamishiwa sasa upande wa pili. Sasa Miongoni mwa hatua kadhaa zimeidhinishwa, sheria mpya zikaainishwa. Sheria ngumu ambayo ilikuwa inasumbua sana ilikuwa ni hii hapa sheria ya muda iliyoongeza utumishi wa kijeshi kutoka miezi 30 mpaka miezi 32. Wana upungufu sana wa wanajeshi. Lakini sheria ambayo iliyoleta utata sana na ambayo ilisumbua, na yule mbunge juzi alivyokuwa akijiuzulu alisema kuwa Likud imetekwa na Haredi, yani ilishindwa kuchukua hatua kuwalazimisha jamii ya Waharedi waingie jeshini. Sasa Israel inaonekana ina pengo kubwa la walinda usalama, ndio maana sheria inabadilishwa kutoka miezi 30 mpaka 32, angalau tupate hata miwili kwa kila watu wanaotoka, kwa sababu sheria inawataka miezi 30 ni ya lazima. Ukiwa raia wa Israel utahudumu jeshini kwa miezi 30 kwa lazima. Sasa hapa wameongeza imekuwa 32 ili angalau waweze kuwapata watu. Sasa ukiona kile ambacho kilifanyika na shutuma ambazo zilipelekwa kwa serikali ya Netanyahu kwa kushindwa kutoa maamuzi kuhusu Haredi, ndio imesababisha mpasuko mkubwa pia, lakini mgawanyiko mkubwa. Hesabu za Netanyahu kwenda kwenye vita mbili au tatu ni hesabu mbaya kabisa. Wengi wanaona kuwa amekivuruga chama kwa sababu ya kutaka kujinufaisha yeye kisiasa au kujilinda yeye na kashfa zake za rushwa, kashfa za ufisadi na kashfa zingine. Ndio maana akaamua kuitoa kafara nchi kwa ajili yake. Kwa hiyo wengi wanaona kuwa ni wakati sahihi wa kumwajibisha. Jamani, muda unahesabika. Yaani nilishasema kuwa siku za Netanyahu zinahesabika. Kama zinahesabika, basi ni wakati wowote ataondoka. Tulikuwa Januari, tukawa Februari. Tunaomba uhai tu. Sasa hivi tuko wapi? Julai. Kesho hapa tuko Julai. Hapo kesho kutwa tuna miezi miwili tu ya kumaliza hili swala, na tukaenda kuona kuwa mbichi mbivu ikoje. Nani anabaki wapi kwa wakati gani? Kelele na tambo zinaenda wapi na zinaishia wapi? Kufaidika kunatoka wapi, kunakwenda wapi?
Rahby Digital, haki na ukweli.